Ali Salehe Kiba maarufu kwa jina la Alikiba na Faustina Mfinanga wamekutana studio, wamekutana kwenye kipindi cha Serebuka cha TBC na wamefunguka mambo mengi sana ambayo wengi tulikuwa tuyafahamu kutoka kwao. Wamefunguka vitu vingi sana ambavyo design kama vimefurahisha watu wengi sana, lakini pia vimeweza kuwafungua watu kwa namna moja ama nyingine. Kwanza kabisa, Ali kama Alikiba amesema kipindi ameachia ngoma na R. Kelly, ngoma ya 18 ambayo iliwashirikisha wasanii wengi sana kutoka mataifa mbalimbali, na Alikiba akawa mmoja kati ya wasanii hao. Anasema alikuwa na furaha sana na aliona kama anaenda kutimiza ndoto yake kubwa sana, lakini baadaye pia akawa ana mpango wa kufanya kolabo na R. Kelly, lakini baadaye zile plani design kama zilipotea hivi, na saizi hana hata mpango wa kufanya kazi na R. Kelly. Ana target nyingine kabisa ya wasanii wengine wengine ambao ataweza kufanya nao kolabo. Lakini pia Alikiba na Nandy wameweza kufunguka kwamba wanatarajia kuwa na ngoma anytime soon kuanzia hivi tunavyoongea, so tutegemee kupata ngoma kutoka kwa African Princess na Alikiba. Hatujui itatoka lini exactly, lakini wamesema ni siku za hivi karibuni, so mambo yatazidi kuwa bambam. Kwa wale wapenzi wa mziki wa Alikiba na Nandy, hii ni time yenu ya kuenjoy kitu kizuri kutoka kwa Nandy na Alikiba. Of course wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game ya music na wanaipresent vizuri sana Tanzania yetu kwenye masuala mazima ya mziki. Na kingine bana, Nandy pia ameweza kuzungumza kuhusiana na pete ambayo amevalishwa na mchumba wake Billnass, na amesema ile pete anaipenda na kuithamini sana kama pete ambayo imetoka kwa mtu wa karibu sana wa kwake yeye, na hivyo hana mpango wa kuivua anytime soon, na itakaa kidoleni kwake mpaka siku ya ndoa ya kwake yeye na Billnass, na itaendelea hivyo kwa sababu mpaka hivi sasa wapo kwenye mipango yeye na Billnass ya kufunga ndoa, na itatokea any time kuanzia hivi sasa tunavyoongea. Mambo ni mazuri na mipango bado inaendelea kwake Nandy na Billnass. So kwa wale wapenzi wa kapo ya kwake Billnass na Nandy, hiki ni kitu kizuri na kikubwa sana, kwa sababu ndo hivyo African Princess amefunguka na kuyaweka wazi yote hayo, na yote ni katika kujaribu tu kuwaelezea mashabiki zake vile ambavyo anaipenda kapo yake yeye na Billnass. Alikiba pia bwana ameweza kumsifia mkewe Amina Rikesh kwamba ni mwanamke wa kitofauti sana na ambaye alikuwa akimstyle sana kwenye swala zima la uvaaji wake, yani ni ameplay part sana katika kumfanya Alikiba awe bonge moja la stylist kwenye upande wa mavazi, na anasema mkewe ana kipaji hicho cha kumfanya mumewe awe na muonekano mzuri always. Of course tumeshasikia tetesi nyingi sana kwamba Alikiba na Amina Rikesh wamerudiana. So kwa maelezo ya Alikiba haya mazuri sana, ni dhahiri na wazi kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya Alikiba na mkewe Amina Rikesh ambacho tunafahamu Alikiba yeye mambo yake huwa yanaenda privately na huwa hataki sana kuya engage ama kuyaweka mitandaoni. So baada ya yeye kusema hicho, ikawa hivyo na mambo yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na issue kama hizo. Tofauti na yote haya, Nandy pia ameweza kufunguka kuhusiana na alivyojisikia baada ya Vanessa Mdee kuacha mziki rasmi. Kwa upande huu yeye anasema kwamba amejisikia vibaya sana. Ni habari ambayo yeye pia ameikuta mitandaoni tu na hajataka kwenda kutizama kule ambako Vanessa ameweza kuiupload story hii kwenye Deep Dive with Vanessa Mdee, na anasema hajaenda kwa sababu anaogopa kusikia kauli ya kwake Vanessa Mdee live. Na hii ni kwa sababu ni kwamba Vanessa Mdee amekuwa ni msanii ambaye alikuwa akimtizama sana toka hajaingia kwenye mziki, yani toka mdogo anamtizama Vanessa Mdee na alikuwa ni role model wake na ni mtu ambaye alikuwa anatamani awe kama yeye. Lakini baadaye tunafahamu alienda mpaka kwenye mashindano ambayo yalifanyika kipande cha Nigeria na akashiriki, lakini pia akashinda. Na wakati anafanya huko alipendelea sana kuimba ngoma za kwake Vanessa Mdee kuonesha vile ambavyo alikuwa akimkubali. Sasa baada ya Vanessa kutangaza kuacha mziki, ni kitu kama imemshtua hivi, na yeye mwenyewe haamini amini na hajataka kuamini kwa sababu anaona kama yule ndo mtu ambaye anamtizama. Akiangalia na akasikia kile alichokipitia kwenye mziki, anaweza akakata tamaa, na anasema Hii ni kwa wote wasanii. Unajua, unapoingia kwenye sanaa ya mziki ama kwenye uimbaji, kuna vitu vingi sana vinatokea ambavyo pia vinaweza vikasababisha vitu vya hapa na pale. So inatokea sometimes wewe ukawa umepitia vitu vingi sana, lakini watu walio nyuma yako wanakuwa hawavijui na wanakuwa wanatamani kufika ulipo na wanakutizama. Ukionyesha kukata tamaa, wao pia wanakata tamaa. Amemsihi sana Vanessa Mdee asifanye hicho alichotaka kukifanya, arudi kwenye mziki na aendelee kufanya mziki, kwa sababu hicho ndo kitu pekee ambacho kitamfanya yeye aendelee kuwa proud na Vanessa Mdee. Ni mwanamuziki ambaye anamkubali kwa muda sasa na hatamani kusikia ameacha mziki. Anasema lakini sometime pia hamlaumu kwa sababu aliyoyapitia yeye hayafahamu, lakini anamuomba na kumsihi asiache mziki, afikirie kwa mara nyingine tena, aendelee kufanya mziki kwa sababu ndo kitu muhimu na cha pekee ambacho anaweza akawapa mashabiki ambao wamekuwa wakimsapoti kwa muda mrefu toka anaanza mpaka sasa hivi. Kafunguka mambo mengi sana Nandy kuhusiana na hicho kitu, lakini kikubwa zaidi ni kumuomba tu Vanessa Mdee aendelee kufanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani yake na wengi wamekuwa wakitamani sana aendelee kukifanya. Lakini kikubwa zaidi tena, Alikiba na Nandy ndio hivyo wameshatupa ahadi ya kolabo muda sio mrefu. Tunaendelea kuisubiria kolabo yao na tutaendelea kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa hawa wasanii nguli ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya mziki kwa hivi sasa. Alikiba bwana pia ameweza kufunguka kuhusiana na mipango yake ya mwaka huu wa 2020, yani 2020, na amesema kwamba mwaka huu amekuwa wa kitofauti sana, japo mwaka umekuwa na mambo mengi, lakini ametamani na alikuwa na plan ya kuwa tofauti sana kwa mwaka huu, lakini lile janga la corona lilisababisha baadhi ya vitu kustop, lakini kwake yeye anasema haijawa kikwazo sana kwa sababu still ameendelea kuachieve mipango yake ya mwaka huu wa 2020. So sio kwa 100%, lakini kwa asilimia kadhaa ameweza kufikia malengo yake na ataendelea kuwapa mashabiki kile wanachokitaka kwa kipindi hiki kigumu cha corona. Amesema pia anamshukuru sana Hamisa Mobetto kwa kuwa pia kwenye ngoma yake ya Dodo, kwa sababu pia amechangia sana kuifanya ngoma hiyo kuwa kubwa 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 sana. So yeye wakati anaenda kuifanya hiyo ngoma kipande cha Zanzibar, hakujua kwamba Hamisa Mobetto angekuwa ni moja kati ya video vixen ambao wangeshiriki kwenye hiyo ngoma, na aliongea tu na management yake akamwambia vixen mnaye, na management wakamwambia kwamba yupo, wewe jiandae kushuti video. Na surprisingly wakati yupo Zanzibar, Hamisa alitokea na wakafanya ngoma, na anachoshukuru Hamisa alitendea haki sana ngoma ya Dodo ambayo mpaka hivi sasa ina trendi na kufanya vizuri sana tu. Alikiba amesema pia kwamba amekuwa kwenye game ya muziki kwa muda mrefu na amefanya vitu vingi sana kwenye muziki ambavyo ni vya kutengeneza historia, vya kukwaza na vya kunini, lakini anasema kikubwa ni kuto kukata tamaa na ndiyo siri ya mafanikio yake yeye toka anaanza muziki mpaka hivi sasa. Amepitia mambo mengi sana lakini hayajawa kikwazo cha yeye kuendelea kufikiria mbele zaidi na kuendelea kuachieve vitu vingi zaidi. Na hii anasema ni maybe kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya uimbaji. Babu yake alikuwa mwanamuziki na ndio maana hata yeye na kaka yake Abdukiba wanafanya mziki na mziki wao unafanya poa sana, na ni kwa sababu tu maji yamefuata mkondo na kila kitu kinaenda vizuri sana. Kiufupi, Alikiba amefunguka vitu vingi sana ambavyo watu walikuwa hawavifahamu kutoka kwake, na Nandy pia kwa upande wake amefunguka mambo mengi kuhusiana na pete yake na Billnass ambaye ni mchumba wake na wanatarajia kufunga ndoa siku za hivi karibuni. Wamezungumzia kolabo ya kwao kati ya Nandy na Alikiba ambayo pia itatoka suni. So kuna mambo mengi sana ukiangalia yapo on the way, yatakuja kutoka kwao hawa wawili ambao wameamua kujitoa kimasomaso kindakindaki kuwapa mashabiki zao kile wanachokipenda. Nandy kafunguka mambo mengi sana ambayo amefurahisha mashabiki zake, lakini same goes to Alikiba, naye pia kafunguka haswa mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Na yote haya wameyafunguka kupitia kipindi cha Serebuka na TBC ambacho kinarushwa kila siku kwenye TBC Taifa. Basi kama hujacheki unaweza ukaenda kukifuatilia na ukaweza pia kuenjoy vitu vingi vizuri katika interview ya kwake Nandy na Alikiba. Tofauti na wao kuzungumza, pia wamefanya burudani za kutosha, show ya live live kabisa ambayo pia imetisha kinoma sana. Nikusihi tu endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupata update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Like, comment na kushare pia, unakuwa umetisha sana. Tukutane wakati.